Hata sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Amr ibn As akinukuu masala alivyoijua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na sahabiyun jalil, qala ya Rasulullah ayul mu'minina afdal, ewe Mtume wa Allah, nani katika waumini aliyekuwa bora? Faqala alayhi salatu wassalam, man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mu'min Muislam aliyekuwa bora katika jamii ya watu ni yule ambaye Allah aliyempa umri mrefu wa hasuna amalu, na matendo yake akayafanya yakawa ni mazuri. Huyu bila shaka anakuwa mzuri na mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaopewa umri, kaa chini, mshukuru Allah, angalia mangapi ambayo ulotanguliza ya kheri mbele ya Allah. Lakini malasaf kuna watu kila baada ya mwaka husherekea siku ya kuzaliwa akafanya birthday, jambo ambalo la haramu. Unafanya jambo hilo wakati wewe hukumiliki pumzi yako. Wewe unatakiwa ukae chini ulie. Kila unavyosherekea ndio siku yako ya kufa ndio inakaribia. Huwezi kujua mbele kuko miaka mingapi. Bado wewe unatakiwa uangalie, mwaka huu nimefanya jambo gani la halali, jambo gani la kumridhisha Mola wangu, mwaka huu umemalizika, mizani yangu ikoje? Lakini malasaf baadhi ya Waislamu fikra wamepigwa za kiakili, wanadhani jambo hili wamechukua hadhara za kitamaduni zisizokuwa za Kiislamu, wameacha hadhara zao za Uislamu. Tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, hasa kwenye hivi vipindi vya kuiga utamaduni ambao sio wa Uislamu. Tutakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuja kufedheheshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumepewa rasilimali ya pumzi zetu na akili ambayo ilikuwa imesalimika, akili ya Uislamu. Tusizivuruge akili zetu kwa kuiga utamaduni ambao sio wa kwetu. Wallahi ajabu, wengine watengeneza keki, wengine wapeana zawadi, wengine wapeana kadi, jambo ambalo sio utamaduni na hadhara ya Muislamu. Jifaharishe wewe Muislamu kufuata sunna ya Uislamu, jifaharishe wewe Muislamu kufuata sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hapo utakuwa mwenye kusalimika.